Hivyo Bwana Spika, naona kuna namna Ameelewa.
Anaelewa.
Anakwambia ukifanikiwa shuka chini, ukiharibikiwa shuka chini. Yaani ukiwa kwenye hali yoyote ile ni kushuka chini tu kumwomba Mungu.
Shuka chini. Na msemo mmoja wanapenda kutumia ndugu zetu fulani, wanakuambia kubwa ukipigwa chutama.
Chutama eh? Sasa bana,
Lakini kuinua kuinama kwako kuna kuchutama huko.
sawa. Sasa bana, kilichotokea ni kwamba wananchi wakati wanashangilia goli la sita, yaani ile wametoka kufunga goli la sita, wanarudi zao katikati, mpira unawekwa kati sasa, wamba waanzishe.
Ndio. Ndio.
Kilichotokea bana ehe, ni mwamba akatazama golikipa yuko wapi, akachagua kuanzia golini,
Do. Aha.
kwa kanyoosha mua mpaka golini.
Moja kwa moja.
Bwana Selemani Bwenzi Rashidi akanyosha mpira ule mpaka golini.
Mm. Da.
Djigui Diarra pamoja na juhudi zake zote za kuzuia, ikawa ni ngumu ule mpira bana ukamzidi nguvu, na aliamini pengine ni mpira ambao angeudaka kawaida, kwa sababu alikuwa ameshasogea mbele.
Za kuzuia. Ukamzidi. Lakini tiele pesa kidogo. Ah, okay. Kudaka sasa.
Kwa hiyo kurudi hivi ilikuwa kidogo ni kamzozo.
Do.
Wakati anakuja kudaka hivi ule mpira ulikuwa unatua, alafu ulikuwa unatua kwa nguvu, akashindwa kuuhimili, ukajaa kimeani.
Jambo lishapita.
Kwa sekunde ile ile Yanga wametoka kufunga, mpira unawekwa kati, linapigwa bao la mbali.
Lingine hapo hapo.
Kimsingi pale tunaweza tukasema kwamba limefungwa goli bora la msimu mpaka sasa hivi. Halijawahi kufungwa goli bora kama hilo.
Kabisa. Kama lile.
Labda kama likitokea lifungwe goli lingine, sijui litafungwa kwa design gani ambalo linaweza likawa bora kama hilo. Si ndio bana?
Sawa.
Kwa hiyo wananchi wame concede goli leo ambalo ni bila kutarajia, na hii nadhani ni alert kwa golikipa wa Young Africans kwa maana ya Djigui Diarra ambaye mara kadhaa amekuwa ni mtu wa kusogea sana mbele, huwa anasogea sana kwenda kucheza, anaacha goli.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ambapo wanakuja kushambulia, kuna nyakati wachezaji kama wakiwa na akili ya kupiga golini, basi huenda wakawa na faida ya mapema kweli kweli, kwa sababu tayari mlinda lango huwa anakuwa ameshasogea mbele zaidi. Ndicho ambacho kimetokea leo, wanakuja kuanzisha mpira, yeye ameshasogea mbele, kitu kinapigwa kinajaa kimiani na anaharibiwa. Sasa alikuwa anaelekea kutengeneza kwa maana clean sheet ya 9 zikiwa zimesalia dakika 4 tu, akaharibiwa gazeti bana, mambo ya clean sheet yakabakia pale pale akiwa na clean sheet 8 nyuma ya Musa Kamara ambaye amesogea mbele kidogo, clean sheet 13, si ndio bana? Yes, kwa wananchi bana wakawa wameruhusu goli hivyo, lakini ushindi wao wa magoli 6-1 ukawafanya sasa wasogee mpaka kileleni, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Yanga bana wapo kileleni, wanaongoza ligi eh?
Sasa hivi. Sasa hivi. So isije ikawe tena kabla masaa isije ikawa masaa 24.
Ya kama WhatsApp status. Sijui kwa sababu kesho mnyama pia anashuka dimbani. Sasa hatujui mnyama atafanya nini. Lakini ndio hivyo, sivyo wanaongoza ligi bana. Baada ya michezo 17 wana alama zao 45 mbele ya Simba na timu nyingine zote, ambapo Simba wana alama 43, wakishinda kesho wanafikisha alama 46 na wanaendelea kuongoza, si ndio bana?
Yes.
Ndio.
Kwa mambo yako hivyo katika michezo ya leo. Michezo ya leo iko hivyo, lakini Ken Gold wao wanaendelea kuburuza mkia kwenye nafasi ya 16, kwa maana ya nafasi ya mwisho. Baada ya mechi 7 wamevuna alama 6. Huwezi amini, katika michezo hii yote kuna mchezo wameshinda. Yaani kuna mechi moja wameshinda. Kwa alama hizi 6 kuna katikati, yani katika alama hizi 6 kuna alama 3 wameshinda mchezo. Alafu